Mimi Bwana Yesu wa madhabahu hii ya Mwamposa amenitendea jambo ambalo nilikuwa nikimwomba Mungu kila siku.
Amekutendea nini?
Nimepata kazi mahali pale pale ambapo nilikataliwa.
Ulikuwa unatafuta kazi kwa muda gani?
Niliwahi kufanya kazi kwenye taasisi hiyo, mkataba ukavunjika kabla ya makubaliano.
Ndio.
Basi ulipovunjika kabidi nikae nyumbani. Nimekaa nyumbani nikawa nimepitia changamoto nyingi tu. Basi hata haki zangu nikawa bado sijaweza kufuatilia. Ilikuwa 2019.
Ndio.
Nikawa sijaweza kufuatilia haki zangu. Basi nikapata nafasi ya kuja hapa Dar kumuuguza mama yangu.
Ndio.
Mama yangu ni mgonjwa sana. Nikaja kongamano la keki mwezi uliopita.
Ndio.
Nikala keki, nikachukua na mafuta, nikaenda nyumbani nikawa naendelea kutumia. Mafuta nachukua kidogo tu naweka kwenye mkono na lamba na maji, nikawa nafuatilia maombi yale ya jioni na saa 3 usiku na kunywa maji.
Ndio. Nini kimetokea?
Basi kwa imani. Basi nikasema sasa ngoja nifuatilie mafao yangu. Juzi ilikuwa wiki hii iliyopita Alhamisi, nikaenda ofisi ile ambayo nilikuwa nafanya kazi, headquarter iko hapa. Basi nilipofika pale bosi akasema, Eveta, hujapata kazi? Akashtuka, nikamwambia hapana, sijapata kazi bado, niko nyumbani toka hiyo 2019. Akasema kwa nini ulikuwa hujafuatilia haki zako? Nikamwambia kuna changamoto ambazo zilinikuta ndio maana nikawa sijaweza kufuatilia. Basi akasema unasema hujapata kazi kweli? Nikasema kabisa sijapata kazi. Uko nyumbani? Nikamwambia ndio. Akasema sasa kuna kazi. Hebu nipe majina yako kamili nikuandikie barua, kesho njoo na vyeti vyako. Ulikuja na vyeti vyako hapa Dar es Salaam? Nikamwambia ndio, ninavyo huku nilikofikia Kigamboni. Akasema kesho njoo. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa ya juzi, nikaenda na vyeti vyangu na barua na kazi. Akaniambia niambie unataka upangwe wapi, lakini ni nje ya Kigoma ambako ulikuwepo huko huko nyumbani. Nikasema mimi mkoa wote naenda. Akaniambia taja basi unataka wapi, akanitajia mikoa.
Akakutajia?
Akanitajia mikoa ambayo inatakiwa, yani iliyokuwa imebaki.
Ndio.
Ina maana hata tangazo sikuliona. Basi nikaa nimechagua Iringa. Akasema haina shida. Kwa hiyo Ijumaa nimeenda nikaandika mkataba na akanipatia barua ya ajira. Kwa hiyo yani nina furaha jamani.
Tayari umeshapata kazi.
Yani nakwenda Jumanne.
Pigia Yesu makofi.